Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, I know kulikuwa na ubishani mwingi sana mtaani kuhusu msanii ambaye amefanya vizuri mwaka huu 2019, upande wa hapa Afrika Mashariki, pia kwa Afrika nzima kwa ujumla, kila mmoja akimtaja msanii wake. Mwingine anasema we WIZKID ametisha mwaka huu 2019, mwingine anasema we Diamond Platnumz ni balala inama, mwingine anasema hapana bana, Davido ndo msanii ambaye ametisha kwa mwaka huu 2019, mwingine anasema we Alikiba ndo ametisha bana. So kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini leo hii tuzo za African Music Magazine Awards design fulani kama zimetondolea utata hivi baada ya kuwalisti wale wasanii ambao wamefanya vizuri hapa barani Afrika, pia kuwalisti wale wasanii ambao wamefanya vizuri hapa Afrika Mashariki. Hii ni baada ya kutoa nominations ya tuzo zao mwaka huu 2019. Tutaangalia wasanii ambao wamefanya vizuri hapa Afrika Mashariki, pia tutaenda barani Afrika kwa ujumla na msanii gani ambaye ameongoza kwa kutajwa kwenye kategori nyingi kwenye tuzo hizo, anamaanisha tuzo za Afrimma mwaka 2019. Tukianza na upande wa East Africa kwanza, tuanze na upande wa East Africa, wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hiyo ya Afrimma kwenye kipengele hicho cha Best Male in East Africa, hao ndio watakuwa wasanii wa kiume ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2019 upande wa hapa Afrika Mashariki. Sasa hapa sio maoni yangu mimi Dosimba, wala sio maoni yako, Afrimma ndio wameamua hili. Pia kwa upande wa wanawake tutaangalia wale wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2019. Haya sio maoni yangu wala sio maoni yako, it's according to Afrimma. Baada ya kuangalia wale wasanii ambao wamefanya vizuri, that's why wakaamua kuwapambanisha wao kwa wao. Ebane, tuanze na upande wa Afrika Mashariki. Wasanii wafuatao wamechaguliwa kuwania tuzo ya Afrimma kwenye kipengele hicho cha Best Male in East Africa, yani msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki, na kwa maana hiyo hawa ndio watakuwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2019, that's why wakachaguliwa kuwania tuzo hiyo.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba.
Kuna Alikiba, ni msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania, amechaguliwa kuwania tuzo hiyo ya msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Pia nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amechaguliwa pia kuwania tuzo hiyo ya msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki.
Asante.
Mbali na Diamond Platnumz, pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amechaguliwa kuwania tuzo hiyo hapa Afrika Mashariki. Hongera sana Harmonize. Pia Nyashinski Odhe kutoka nchini Kenya amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele hicho cha Best Male in East Africa. Pia Juma Jux Odhe kutoka nchini Tanzania naye pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Male in East Africa. Mbali na Juma Jux, pia Eddy Kenzo Odhe kutoka 256, I mean Uganda, pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo ya Best Male in East Africa. Mbali na Eddy Kenzo, pia kuna Khaligraph Jones Odhe kutoka 254, anazungumzia nchini Kenya, pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Male in East Africa. Mbali na Khaligraph Jones, Omari Nyembo Midimpos pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Male in East Africa. Mbali na Omari Nyembo, pia Rayvanny Vanny Boy Odhe kutoka 254 naye pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Male in East Africa. Mbali na Rayvanny, pia msanii kama The Ben Odhe kutoka nchini Rwanda anaye pia amechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Male in East Africa. Hao ndo wasanii ambao wamefanya vizuri hapa Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2019 according to Afrimma, sio maneno yangu. Sasa hapa anatakiwa apatikane mmoja, anatakiwa apatikane mmoja ambaye atakuwa mshindi kwenye hicho kipengele cha Best Male in East Africa. Kama wamenominatiwa wote, inamaanisha hawa wote ni bora. Wako wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Not 11, wako 10. So ni wasanii 10 ambao wamefanya vizuri hapa Afrika Mashariki kwa mwaka huu 2019. So anatakiwa apatikane mmoja ambaye atakuwa mshindi. Unachotakiwa kufanya sio kuongea ongea sana mtaani na kubishana bishana na watu mitandaoni, ni kumpigia kura msanii wako ili umwezeshe ashinde kwenye tuzo hizo za Afrimma mwaka huu 2019 kwenye hicho kipengele ambacho amechaguliwa. Tukiachana na upande wa wanaume, yani Best Male in East Africa, tuje kwa upande wa wanawake, Best Female in East Africa. Kuna Vinka Odhe kutoka 256, I mean Uganda. Kuna Victoria Kimani, hongera sana, Odhe kutoka 254, I mean Kenya. Pia kuna Vanessa Mdee Odhe kutoka 254, Vimani on the track.
Kuna Akothee Odho kutoka nchini Kenya, pia kuna Nandy Odho kutoka nchini Tanzania. Hawa ndio wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2019 hapa Afrika Mashariki. E bana, so kuna Nandy Odho kutoka nchini Tanzania, kuna Sheebah Karungi Odho kutoka nchini Uganda, kuna Fena Gitu kutoka nchini Kenya, Knowless Butera Odho kutoka nchini Rwanda, hongera sana dada. Kuna Rema Namakula Odho kutoka nchini Uganda, kuna Juliana Kanyomozi Odho kutoka nchini Uganda. Hao ndo wadada ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Female in East Africa. Ni msanii gani unaona anafaa kuwa msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki? Mpigie kura. Pia unaona msanii gani anafaa kuwa msanii wa kike bora hapa Afrika Mashariki? Pia mpigie kura yako. Kura yako ndio itamwezesha kushinda tuzo hizo na sio kubishana bishana na watu mitandaoni wala kuanza kusema Middle Simba bana unampendelea msanii fulani. Hawa wasanii wote ni bora, that's why wamechaguliwa kuwania tuzo hizo. Msanii kama Diamond, msanii kama Alikiba, msanii kama Khaligraph Jones, msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha, Nyashinski, wote hao ni bora, lakini unachotakiwa kufanya ni kumpigia kura mmoja tu ambaye unahisi anafaa au anastahili kuchukua tuzo hizo. Sasa ukiachana na Best Male in East Africa, design fulani kama Diamond Platnumz amewaburuza hivi au ameongoza kwa wasanii wengine ambao wanatokea hapa Afrika Mashariki kwa kuwa nominated kwenye kategori nyingi kwenye tuzo hizo za Afrimma. I don't know the reason behind, sijui ni kwa sababu ameachia mawe hapa karibuni. As you see, ameachia Kanyaga, ameachia The One, ameachia Inama ambayo right now ndo habari ya mjini. Na juzi kati hapa Paul Pogba, Paul Labile Pogba odhe kutoka nchini Ufaransa alikuwa anacheza hiyo ngoma, so ameielewa kupita maelezo. Didier Drogba pia ameelewa hiyo ngoma, so hongera sana Diamond Platnumz cause ndo msanii ambaye ameongoza kwa kuwa nominated kwenye kategori nyingi katika tuzo hizo za Afrimma. Tukiachana na upande wa Afrika Mashariki, tuje kwa Afrika nzima kwa ujumla. Kwa upande wa Afrika kuna msanii bora wa mwaka, msanii bora wa mwaka hapa ndo nakutana na wababe sasa. Kuna Davido amechaguliwa kushiriki. Kuna Diamond Platnumz Odhe kutoka nchini Tanzania, Davido anatokea nchini Nigeria. Kuna Fally Ipupa Odhe kutoka nchini Congo. As I told you, hapa ndo kuna wababe. Kuna WizKid Kidayo Odhe kutoka nchini Nigeria, kuna Burnaboy Odhe kutoka nchini Nigeria, pia kuna Black Coffee Odhe kutoka nchini South Africa, kuna Sarkodie Odhe kutoka nchini Ghana, kuna Yemi Alade Odhe kutoka nchini Nigeria, pia kuna Busiswa kutoka South Africa, kuna Aya Nakamura kutoka nchini Mali. Hao ndo wasanii bora ambao wamechaguliwa kuwania tuzo ya msanii bora wa mwaka barani Afrika. Alikiba design fulani kama hapa hajaingia hivi, I don't know the reason behind, huenda hajafanya kazi, hajaachia ngoma back to back, na huenda kuna ngoma ambayo imeenda international kidogo, cause amefanya mbio sio, na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo huenda hazijaenda mbali, that's why wakaona pengine kwa mwaka huu 2019 according to Afrimma kwamba hawa ndo wasanii ambao wanatakiwa kuwepo peke yao. Davido, Diamond Platnumz, WizKid, Burnaboy na wasanii wengine kadha wa kadha. Tukiachana na msanii bora wa mwaka barani Afrika, pia Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kipengele cha Best Live Act. Hapa unakutana na Mr Flavour Odho kutoka nchini Nigeria. Hapo pia kuna Alikiba Odho kutoka nchini Tanzania, kuna Sauti Sol kutoka nchini Kenya, kuna Stonebwoy kutoka nchini Ghana, Dabet Odho kutoka nchini Mali, kuna Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, pia kuna Beka kutoka nchini Ghana, kuna Burnaboy kutoka nchini Nigeria, kuna Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, kuna Fally Ipupa kutoka nchini Kongo. So hapo ameingia Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, bila kusahau Sauti Sol wanatoa damu hapo pamoja na Fally Ipupa kutoka nchini Kongo. So hapo wanatoa damu. Pia kuna kipengele cha Best Collaboration Song, yani nyimbo bora ya kushirikiana. Hapa unakutana na Diamond Platnumz pia kwa mara nyingine tena, featuring Fally Ipupa, ngoma inaitwa Inama. Pia kuna Burnaboy featuring Zlatan, ngoma inaitwa Killing Them. Hapa pia utakutana na ngoma ya Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba Rockstar, ebana, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Ngoma ni nyingi kupita maelezo. So hiyo ni kategori nyingine ambayo Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wote kwa pamoja wamechaguliwa kushiriki. Tukiachana na hicho, pia kuna Song of the Year, yani nyimbo bora ya mwaka. Hapo unakutana na ngoma kama Killing Them ya Burnaboy, unakutana na ngoma kama Inama ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, unakutana na ngoma pia ya Burnaboy On The Low, kuna ngoma kama ya WizKid Fever, ibana, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Hiyo pia ni kategori ambayo nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz amekuwa nominated, lakini hapo Alikiba design fulani kama hajaingia hivi na kina Harmonize na kina Rayvanny. Kwa upande wa msanii bora wa hip hop barani Afrika, hongera sana Khaligraph Jones kwa kutuwakilisha vizuri.
Wasanii wengine ambao wamekuwa nominated ni msanii kama Sarkodie kutoka nchini Ghana, Dadao kutoka Namibia na Sisi kutoka South Africa na wasanii wengine kadha wa kadha wengi tu. Kuna Final kutoka nchini Nigeria na wasanii wengine kibao, ila Khaligraph Jones katisha kwa kutuwakilisha Afrika Mashariki, ila kutoka nchini Tanzania hakuna msanii hata mmoja ambaye ametuwakilisha kwa upande wa hip hop. Ebane, tukija kwenye upande wa video bora ya mwaka ya Afrimma, Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameingia hapo na ngoma yake ya Inama featuring Fally Ipupa. Pia hongera Ommy Dimpoz, Omari Nyembo, You Are The Best imeingia hapo na ngoma nyingine kadha wa kadha. Ebane, as I told you before, Diamond Platnumz ameongoza kwa kuchaguliwa kushiriki kwenye kategori nyingi, amechaguliwa mara 6. So hongera sana Diamond Platnumz. Lakini according to Afrimma, hao ndo wasanii bora wa Afrika Mashariki ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo. Pia hao ni wasanii bora kwa upande wa Afrika nzima kwa ujumla ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo. Una lipi la kusema juu ya hili? Unahisi msanii gani anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora wa mwaka barani Afrika? Kwa hao ambao wametajwa, unahisi nani anastahili? Pia unahisi nani anastahili kuchukua msanii bora wa Afrika Mashariki wa mwaka 2019? Utaniachia maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina Behind the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL 3DD3 Simba Young au jikabisa insio zenu. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.